Habari za wakati mfuatiliaji wa Wasafi Media, leo ikiwa ni Novemba 15, 2024. Taarifa ambazo zimetufikia hivi punde ni kutoka kwa klabu ya Yanga, Yanga Sports Club ambao wametoa taarifa muda mfupi huu kusema kwamba uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kuutaarifu umma kuwa umevunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Miguel Gamondi. Vilevile uongozi wa Young Africans Sports Club umesitisha mkataba wa kocha msaidizi wa kikosi cha kwanza Moussa Ndao. Uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kuwashukuru makocha hao kwa mchango wao ndani ya klabu yetu na unawatakia kila la heri katika majukumu yao mapya. Tayari mchakato wa haraka wa kutafuta makocha wapya wa kikosi chetu cha kwanza umeanza na unatarajiwa kukamilika hivi punde. Daima mbele nyuma mwiko. Na taarifa hii imetolewa na ofisa mtendaji mkuu CEO Young Africans Sports Club leo tarehe 15 mwezi wa 11 2024. Tunavyofahamu, Yanga imekuwa ikifanya vizuri katika ligi kuu ya NBC hapa ndani nchini Tanzania, na katika msimu huu mpya Yanga wamefungwa mechi mbili mfululizo. Walianza kufungwa na Azam ambapo walifungwa goli 1-0 na kisha Tabora United wakawafunga magoli 3-1, jambo ambalo halikuwa limezoeleka. Huenda hii ikawa ni sababu ya Yanga kuamua kuachana na kocha wao Miguel Gamondi, au kama kuna sababu nyingine bado hatujajua, kwa sababu hawajaweka wazi ni nini hasa ambacho kimesababisha.